Najma Mwarabu. Sehemu ya moja hii mkutano wa bahati. Na FRD Novel. Jua lilikuwa linatua kwa uvivu juu ya mlima Meru, anga likiwa na rangi ya dhahabu iliyochanganyika na urujuani. Arusha, jiji la machweo ya upepo mwanana, lilikuwa linapumua kwa utulivu wa jioni. Nilikuwa nimesimama pembeni ya barabara ya soko kuu, nikiwa namsubiri mteja wangu wa mwisho kwa siku ile. Nikiwa na bodaboda yangu, mzee wa kazi niliyeipa jina la Sajenti, ilikuwa imechoka lakini bado yenye roho ya kazi. Watu walikuwa wakiharakisha kurudi nyumbani, wengine wakitafuta mlo wa jioni na wengine kama mimi wakitafuta senti ya mwisho kabla ya usiku kuingia. Ndipo nikamwona Najma kwa mara ya kwanza. Alikuwa amesimama karibu na duka la vipodozi akiwa amevaa buibui jeupe lililopenya jua kwa upole na kutoa mwanga wa kipekee. Macho yake yalikuwa ni kivutio meusi makubwa yaliyojaa tafsiri isiyoandikwa. Mkono mmoja ulikuwa umebeba pochi na mwingine ukiwa unajaribu kuzuia upepo wa jioni usiingize vumbi kwenye macho yake. Nashukuru Mungu kwa jioni hii, nilijisemea kwa sauti ya chini, nikiwa sijui kama ni kwa kuona uzuri wa machweo au ule wa kiumbe aliye mbele yangu. Nilikusanya ujasiri, nikamsogelea kwa staha. Samahani dada, unahitaji usafiri? Aliniangalia kwa sekunde mbili kabla ya kuzungumza. Ndiyo mara ya kwanza nikasikia sauti yake laini kama shamra-shamra ya wimbi dogo. Ndiyo, inaenda Moshono, unafika kule? Kwa ajili yako naweza fika hadi sayari Mars, nilisema kimzaha, tukacheka wote. Alikubali kupanda. Alikaa kwa heshima akihakikisha buibui wake haukupepea kupita kiasi. Safari ikaanza. Wakati tunapita barabara ya Clock Tower, kimya kilitawala kwa muda. Nilihisi moyo wangu ukigonga kama ngoma ya mganda. Sijui ni upepo wa jioni, harufu ya maua ya msonobari au uwepo wa Najma mgongoni mwangu, lakini nilijua moja, jioni ile ilikuwa ya kipekee. Tulipofika Moshono, aliniambia simamie karibu na geti kubwa lililopambwa kwa maandishi ya Kiarabu. Alishuka kwa upole kisha akageuka. Asante kwa safari. Jina lako nani? Mimi naitwa Kasim, lakini marafiki wananiita Kalsa, nikasema kwa tabasamu. Akacheka, tabasamu likimulika uso wake mzuri. Nitakumbuka jina hilo, Kalsa. Akaniangalia kwa sekunde nyingine kisha akaingia ndani ya geti. Nilibaki nikiwa nimeegemea bodaboda yangu, nikijiuliza kama nimemuota au ni kweli alikuwepo. Lakini harufu ya manukato yake bado ilikuwa hewani, ikinibembeleza kama ishara ya mwanzo wa hadithi ndefu. Na hapo ndipo safari ya moyo wangu ilipoanza, safari ya penzi lisilotarajiwa kati ya bodaboda wa Arusha na binti wa Kiarabu mwenye siri moyoni. Tukutane sehemu ya pili kujua kitatokea nini. Usisahau kusubscribe, like, comment na kushare ili kupata uhondo huu kwa wakati.